Tunapaswa kuwafanya watoto kuwa wa thamani. Lakini kabla hatujawafanya kuwa wa thamani, tunatakiwa sisi kwanza kuwa wa thamani. Mtoto unayemwona hapo, vitu vingi anavyovifanya anavifanya kutokana na kila anachokitazama kutoka kwa mtu aliyemzidi umri. Wewe mzazi ukiwa ni mtu wa kuongea sana, mtoto wako naye ataongea sana. Ukiwa ni mtu ambaye ni mtaratibu, mtoto atajifunza utaratibu kutoka kwako. Lakini wazazi kwa namna nyingine tumekuwa tukiwakwaza watoto. Tumekuwa tukiwaita watoto majina ya ajabu. Nikisema nichukue watoto hata watano niwaulize, nitajie jina baya ambao mama anakuita au baba anakuita, itakuwa inasikitisha na itakuwa ni aibu kwako mzazi. Wengine wameita watoto wao mbwa, wengine wameita watoto wao mbuzi, wengine punda. Sasa anakuwaje punda au mbuzi au mbwa kama wewe sio mbwa? Anakuwaje? Na wengine mnaita majina ya ajabu ambayo yanaumiza sana. Wengine mnawaita majina, kwa mfano tuseme mbuzi. Fikiria hata wewe ungekuwa mbuzi, si ungeshaliwa na simba zamani? Sasa mtoto angekwepo. Ni majina ya ajabu ambayo tunaita watoto. Watoto huwa wanaumia sana. Tunawakatisha tamaa. Yale maneno wanakaa nayo. Yapo maneno ambayo sisi wote hapa tulitamkiwa tukiwa wadogo sana, yalitumiza mpaka leo. Ukikaa ukifikiria yanakuumiza sana. Ni kwa sababu gani? Ulitamkiwa neno ambalo halikuwa zuri kwako. Hivyo wazazi hatupaswi kabisa kuwanenea watoto maneno mabaya. Unapomnenea mtoto neno baya, unapomwambia majina ya ajabu, unamuumiza mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa we upo nyumbani unamwambia mtoto aende kanisani, mtoto anakaa anawaza, kwa nini mama hajaenda? Kwa nini baba hajaenda? Kwa nini babu hajaenda? Kwa nini fulani hajaenda? Actually inakuwa ni swali kwa mtoto ambalo linakuwa gumu. Hata mtoto pia atakuheshimu akiwa mdogo, lakini akiwa mkubwa mtoto ataanza kuacha kwenda kanisani. Utasema huyu mtoto amekwaje, sijui amebadilika, lakini ni kwa sababu wewe ulikuwa uendi kanisani. Na muda huo mtoto ashakuwa kwa namna nyingine huwezi kumwelekeza akakuelewa kwa urahisi. Ukimfundisha mtoto katika misingi ambayo Mungu anataka mtoto wako awe, Mungu atamng'arisha mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Mwanao atang'aa. Siku Yesu atakaporudi kuchukua vitu vyake vya thamani, mtoto wako au mimi au wewe ambaye bado ni vijana, ukae miongoni mwa vitu vitakavyong'aa. Bwana Yesu asifiwe.